Ndiwe kimbilio letu. Baba, tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu. Baba,
Baba, tunakuja kwako.
wewe ndiwe kimbilio, msaada wetu,
Baba,
tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu. Tufungue ibada kwa maombi kwa jina la Yesu. Ubarikiwe Mungu uliyetuumba kwa ajili ya upendo wako mkubwa. Umeendelea Baba kutupa ufahamu kwa nguvu zako, ni utukufu wako tu umeendelea kufanya Baba kwa matendo yako ya ajabu. Wewe ndiye Mungu unayefungua, unayeponya na kutuongoza kama upendavyo kwa utukufu wako Mwokozi. Bwana wetu Yesu, tunakushukuru, tunakufurahia kwa matendo yako makuu. Utukufu ni wa kwako, uweza ni wa kwako. Wewe ndiye umejaa utukufu na heshima Baba, na ndio maana tuko hapa muda huu Baba, tunaanza Mungu ibada yetu Mungu ya jioni ya leo, jua linapoanza kupunga Baba, tutembelee kama ulivyomtembelea Adamu. Mungu ulivyomuumba mwanadamu wa kwanza, ulimtembelea wewe jioni, jua lilipokuwa linapunga, ulikuwa unasema naye. Sema na sisi, sema na mioyo yetu, fungua utu wetu wa ndani Baba. Mungu, tufundishe mema yako, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo uliye Mwokozi wetu. Tunakualika mahali hapa Baba, fungua utu wetu wa ndani, tupe maongozo, maono na maelekezo na makemeo, tupone na dunia mbovu iliyojaa uchafu na mambo mabaya. Kwa jina lako Yesu tunaomba neema yako na Roho Mtakatifu atuongoze katika ibada hii. Tunakukaribisha Bwana wetu, Mungu wetu, Mwokozi wetu, msaada wetu, Yesu Kristo uliye hai. Amen. Tukae. Tumeendelea kupewa neema na Mungu ya kuendelea kuwa tunalisikia neno lake ili litupe ufahamu na maarifa itokayo kwake. Na jioni ya leo tunakwenda kuangalia neno linalosema mwana wa Mungu ametupa akili. Mwana wa Mungu ametupa akili. Tuliangalia neno hilo. Ulimwengu huu tunaoishi unatawaliwa na mambo makubwa mawili. Eza upewe akili hii ambayo Mungu alimtoa mwanao wa pekee Yesu kuja kutupa akili hiyo, na usipopewa maanake unakuwa na akili nyingine. Hata sisi wenyewe hilo tunalifahamu sana, maana kabla hatujapewa akili hii tulikuwa na akili zile, si mnafahamu? Sasa tumetolewa kule, tumeletwa huku tupewe akili. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 20, tuanzie hapo. Biblia inasema hivi, waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 20. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu Amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake. Yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo, huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Zile akili ambazo kaja nazo Yesu hapa duniani zinatujulisha Mungu wa kweli ni nani. Zile akili zinatujulisha. Sasa hizo ndizo ambazo Mungu aligharamia kumleta mwanawe aje duniani atupe. Ama uwe nazo, maana yake kuna mahali umeandaliwa kule tunakwenda, ama uzikose, kuna mahali pengine sio pazuri. Na ndio maana unaona dunia tunayoishi inaenda tofauti tofauti. Hawa wanaona hivi ambavyo sisi tunaona vibaya, kwao ni vizuri, ni kwa sababu ya akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zile akili na mpaka uvuliwe, usipovuliwa zile akili zinakaa na wewe mpaka kaburini. Yaani mpaka unakufa, unakufa nazo zile akili za upande mwingine. Lakini pia na hizi za kutoka mbinguni unaondoka nazo wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ndio maana zinafundishwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wa mtumishi wa Mungu Elisha, Biblia inasema alipoondoka alikufa kama mwanadamu, lakini kuna mahali walimzika. Sasa kuna kitu kiliwatokea Wayahudi, wakawa wamebeba maiti. Sasa sijui waliona mbele yake kuna kitu kibaya, ile maiti wakaitupa kwenye kaburi la nani? La Elisha. Yule maiti alipogusana na lile kaburi lile na ile mifupa ile ya Elisha ile, upako uliokuwa ndani ya Elisha ukafufua ile maiti. Maiti ikaamka ikakaa. Maiti ikakaa hivi. Imeamka inajiuliza, kwa nini hapa ndo niko wapi? Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini nani aliyemfufua? Maiti, mifupa ya Elisha imemfufua. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Elisha aliondoka na upako wake, si ndio?
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na mimi na wewe leo tumepewa neema na nafasi kwa Mungu tufundishwe akili aliyekuja naye Yesu kutoka wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye kitabu cha Tenzi anasema hivi, tujifunze kwa mwana wa Mungu. Yaani ile akili yake iko kwenye chuo chake, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani akili ya Yesu ipo kwenye chuo. Chuo kiko wapi? Ni neno lake, ni haya unayofundisha ndio chuo. Unatengenezwa, unaelekezwa. Tunapewa akili aliyotoka nayo Yesu mbinguni akaja nayo duniani kwa ajili ya kutubadilisha wanadamu, yale maakili tuliyokuwa nayo, akili ya dhambi. Usije ukamwona mtu anaipenda dhambi ukafikiri ni akili zake, sio. Yale yanaitwa maakili ya bandia, akili za bandia. Anatamani asifanye, lakini anajikuta anafanya. Anatamani atoke, hawezi kutoka kwa sababu ndio amenga, yuko kule, yupo kule. Wewe huoni, taona kama nawasema, lakini niko kwenye mafundisho.
Baadhi ya wanadamu wenzetu wa mama na wadada wakiwaangalia wazungu ile ngozi yao wanatamani, anatafuta mkorogo na kaga wapi? Unajua mkorogo? Utajifanya hujui, kisha ukoko unasema hujui, kwa sababu maizebeli hapa. Mkorogo ni madawa mchanganyiko yaende akaiunguze ngozi ya mtu. Sasa ile ngozi inaunguzwa na nini? Na mkorogo, mchanganyiko wa madawa. Bwana asifiwe. Yale madawa yanaiunguza ngozi ya asili. Ehe, alafu inakuja ngozi ambayo si asili, ile ngozi kwa ajili ya kuwadanganyia wanaume, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ukae na ngozi yako, hata kama ngozi yako nyeusi kama mkaa, hiyo hiyo furahia. Pende Mungu wako kwa ngozi yako originali. Manake ule ni mfumo, Mungu ndio aliyeumba. Nywele zangu hizi kipilipili, hauruhusiwi uongezewe mafuta yoyote, sijiwe mtelezo, nywele zilale. Yeye aliyekuumba alikuwa hajui kwamba wewe nywele zako kipilipili. Naenda kwanza kujiwekea kwenye mavioo na nini ziko. Achana na mambo hayo. Haya, hizo akili za bandia, sio akili halisi. Akili halisi unakuwa na natural nywele zako originali, yani zenyewe zile. Angalia wababa videvu vyao, nywele zimekaa vile vile, kama zikitoka mvi zitoke tu, hamna shida. Kwenye ulimwengu huu wanaume hawahangaiki sana kujipamba, japo na wenyewe kama wanakuja kuja hivi, maana wana mara sio wanapaka nini, mara sio wanakuwaje, mambo ya kishoga hayo. Lakini kusudi la Mungu, tuliumbwa, Mungu alituumba kila mataifa na matabaka na rangi tukae nazo originali, yani zile zenyewe zile. Bwana Yesu asifiwe. Yani anapokukuta akukute hata kope hujaiongezea kitu, yani hujaongezea chochote. Midomo yako si kitu gani, hata meno yapangane. Watu wenda wazimu, kwani mwanaume anafuata meno? Tuambizane tu ukweli bwana, mwanaume anafuata meno? Meno ndio naenda kuoa, tunatolea mali kule kwa mama na baba, naenda kutolea meno au si sura ile mkono na manywele? Ule ni uenda wazimu. Anatolea mahali ule mpango Mungu aliyouweka yeye tangu mwanzo. Atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana nani? Na mume wake. Si unaelewana? Si unaelewana? Hicho ndicho wanaume wanaolea. Kaa kwako, nyumbani kwako, kwa mama yako, tulia, usilandelande kwenye vibanda wapi. Hiyo sio mara uvae hivi mara hiyo sio asili. Huo ni uharibifu. Hizo ndizo akili zinazoiangamiza dunia. Sasa hata watoto wadogo wataviona vitu ambavyo hawakutaki kuviona kwa umri ambao sio wa kwao, si ndio? Dhambi zinakuja hapo, macho yanaanza kutoka, unaangalia mtoto vitu ambavyo hukutakiwa kuviona unaviona. Mungu hakusema hivyo. Kila kitu kikae kwenye uelekeo wake. Mungu ndivyo anavyotaka. Kila kitu kina umri, kina miaka. Sasa swala la kutupa akili, hizi akili ziko za aina mbili. Kuna akili nazoziongelea zinazoleta uharibifu na kuna akili zinazoleta mambo mema. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Akili zinazoleta mema zinakataa mabaya. Akili inayoleta mema inakataa nini? Mabaya. Kwa hiyo Mungu, Biblia inaposema mwana wa Mungu amekwisha kuja, sio atakuja, amekwisha kuja, naye ametupa akili. Haya maneno anaongea mtu aliyekaa naye huyo aliyetoka mbinguni miaka mingapi? 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma sisi Tunasoma tujue kwamba mfumo wa dunia hii tunayoikalia ina akili mbili, akili ya bandia ambayo inaitwa mbovu na akili nzuri inayokataa mabaya. Tunaelewana? Mabaya yanakuja na akili mbaya. Sasa wale watu wanahitaji msaada wa akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alikaa nao, hakuwakwepa, maana alijua hawa wameharibika, hawana akili. Hii nilionayo mimi hawa hawana. Na ndio maana Yesu alikaa nao, alikula nao, ili afanyaje? Awabadilishe. Yesu hakuwatenga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio tofauti wa akili mbaya na nzuri. Ile mbaya inaondolewa kwa akili nzuri. Tunaelewana? Sasa hili jambo Mungu amelifanya na bado halijafikia mahali ambapo Mungu anapataka. Kama likifikia mahali Mungu anapopataka, lengo la Mungu lazima ufahamu. Lengo la Mungu wanapokamilika waliokusudiwa wenye akili zile nzuri, Mungu anataka aende akakae nao. Bwana asifiwe. Muwe mnaelewa sana kwamba Mungu ameuweka ulimwengu huu kwa mfano wa yale yaliyopita kule. Tunapoongelea kanisa linafananishwa na lile la jangwani la miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na makusudi lile kanisa likakae Kanaani, lakini la leo ni dunia nzima. Amekusudia aende akaishi nao wapi? Mbinguni. Lakini ni lazima wabadilishe akili. Wale wa kwanza wangetambua kuwa kwetu jangwani ni kubadilishwa akili tuliotoka nayo Misri. Walikuwa na akili ya kitumwa tumwa. Si mnanielewa wana wa Mungu? Na ndio wote tulivyokuwa. Kwa hiyo tusije tukajifanya sisi ndio wazuri kuliko wenzetu. Tulikuwa tuna akili hizo. Bwana asifiwe. Jamani, Yesu ametukuta hivyo, si ndio? Au tumekuta sisi ndio tunamjua. Sasa walikuwa na akili za kitumwa. Zile akili za kitumwa Mungu hakutaka zile. Na ndio maana anasema niwapitishe njia ya jangwa ya bahari ya Shamu, ili wanapotembea niendelee kuwa nawafundisha na wabadilisha akili zao hizi za huko. Si unaona walianza kusema masufuria, vitunguu swaumu na matikiti, walianza kuongelea mle. Sasa yale mambo kweli Mungu amekufungulia mlango mkubwa, unaanza kukumbuka vitu hivi. Matikiti si mambo na si salamu. Lakini kitu gani kinachokufanya uongelee? Kinakufanya uongelee vitu hiyo nini? Akili. Si unanielewa? Na ndio maana Yesu hajaja duniani kwa sababu bado watu hawana akili. Hawana akili za nini? Wanaenda wapi? Yaani hawana akili za kwamba wanaenda wapi, hawana. Sasa kama hawana akili za wanaenda wapi, sasa watakuwa kama wale wenzetu walikuwa nani pale jangwani. Si vurugu? Itakuwa vurugu. Utasema wanaenda watu. Sasa uangalia nchi nzima. Mfano unakuta watu wenye akili za kwenda huko anakutaka wako 6 au 10. Nchi nzima ni watu labda milioni labda 50. Jamani, si hata tone inakuwa kama baba. Kanisa, mnanielewa? Sasa mafundisho ndiyo yanayoleta akili. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yanaleta akili. Kwa hiyo Yesu alikaa nao wenye dhambi ili kuwabadilisha akili zao. Alikaa na wazinzi, alikaa na walevi waongo, wala rushwa, alikaa nao awabadilishe.
Kale kaliko kwenye mti kale, akaambia shuka leo na shinda nyumbani kwako. Alipofika pale, unafikiri zile hela zimewekwa pale na yule mtoza ushuru kaficha hela pale kwenye ile nini pale, unafikiri nini kilichomfanya atoe zile hela agawe kitu gani? Ile akili ile mbaya iliondolewa na akili nzuri, kwamba nilikuwa nawaibia kanisa. Unanielewa kanisa? Unanielewa navyoongea? Alibadilikaje baada ya kumsikia Yesu maneno yake, kuwa maneno ya Yesu yana akili nzuri. Sasa mimi na anakujaje kwa mimi na akili mbovu? Unamkumbuka Petro kwenye ule mtumbwi alipoona samaki wamekuwa wengi, akasemaje? Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia, usiogope, kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki, bali wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Manake alimbadilisha. Kwa hiyo mabadiliko ni ya muhimu sana. Tumeletwa na Mungu duniani. Hii dunia, huu ni ungo wa Mungu. Tumekuja kupepetwa na kuchambuliwa. Dunia ni mahali pa kuchambuliwa. Neno la Mungu linatumwa kutupa akili, kuleta akili iliyotoka mbinguni. Lipo duniani mpaka leo linafanya kazi, lakini linataka moyo uliokubali kwamba mimi ndio hiyo akili sina, nataka unipe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo eneo ni la muhimu sana. Mungu hajawahi kufanya kazi na mtu anayesema na akili, hajawahi, hajawahi. Hata Yesu hakuja kwa watu wenye akili. Yesu alikuja kwa watu ambao hawana akili. Mtoto mchanga na akili anaweza kawa na uchafu, hana akili mpaka awepo mtu mzima kumsaidia, si ndio? Tena anaweza kawa analia hata nyonyo liko hapa, wewe kumbe njaa. Basi lile nyonyo safisha, mpe uone. Tena, na kusisha. Mtoto hana nini? Hana nini? Anahitaji msaada. Lakini jamani, si mtu huyo. Mtu sio mtu. Sasa na hata sisi swala la dunia hii kuletwa hapa, tumeletwa tukiwa hatuna akili tunakoenda. Nenda kawauliza hata leo matajiri, wewe unaenda wapi? Akwambia unasemaje? Anaweza kukutafutia kesi, umemtishia. Yeye anataka umsifiange tu, yani mali ndizo nazo, yani wewe una akili sana. Ndio anavyotaka tajiri, umsifiange tu mambo ya upumbavu ya ujinga. Ukimwambia mambo ya kwenda mbinguni hakuelewi. Naenda mbinguni ina maana nitaacha mali, yaani mimi balesa naacha kabisa. Ina maana adhabu itakuwa ya nani sasa? Si unaona watu pressure. Kwanza wewe mfukuze huyo aliyeleta hizo habari. Mfukuze kwanza. Amenitisha. Nini kinacholeta shida nini? Sema akili. Kanisa unanielewa ninavyoongea? Sasa na sisi Mungu hakutuchagua eti tuna akili, sivyo? Alituchagua tukiwa hatuna akili hizi. Tena tulikuwa tunawatukana kabisa mpaka hata waliookoka. Yaani wenye akili tunaona haya machizi. Tunaitwaje? Hiyo dini ya kulia hiyo. Yaani kwenye nchi ya Tanzania kati ya dhehebu linaloonekana wanyonge, yaani ni watu hohehahe, ni wale ambao mafundisho yao yanasema Yesu anakuja mara ya pili kutuchukua kwenda mbinguni. Wao ndio wanaona hawafai. Kwa nini? Akili zile za kwanza hazikubaliani na hizi akili za pili. Jamani, kweli si kweli? Ah, nauliza kweli si kweli? Hata sisi wenyewe tulipokuwa tunaona waliokoka zamani tulikuwa tunasema wewe wamechanganyikiwa na zile dini zetu kubwa zile kidogo unaonja na uzinzi kidogo na uchawi humo, unaonaje? Na umalaya, pengine wewe ndio shemasi, kumbe mwanga mkubwa lakini dini yako kubwa yaani dunia hii dunia shida, hii dunia ina shida sana. Tumetoka huko tumetoka huko, niache dini ya babangu. Kumbe ni wewe mwenye mwizi, kibaka, wengine mpaka na mashoga wako huko dini kubwa. Wewe nije shoga hapa siku hiyo kwanza mlango hauwezi kutoka. Yaani siku hiyo hiyo, yaani shoga akiingia huko ndani, maana sio shoga tena. Yaani ni mwanaume tena. Mungu labda ampe nafasi tu, lakini ikiwezekana labda unaoa leo leo, unaleta mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa analilia, baba, lete mtu, haleluya, nani? Limekuja shoga huko ndani. Unamwacha. Na mwanza sema tena hii ya makofi tuna vigelegele, haleluya. Baba ni mkale kweli. Unaleta mambo ya ajabu hapa. Tunataka watu waende mbinguni. Bwana asifiwe. Naongelea akili ambazo Mungu alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kuja kutupa, hatukuwa nazo. Alitukuta ni bububu wote, hatuna hata moja. Katukuta wote hatuna akili. Makuhani hawana akili, wala hawana akili. Kawakuta, anawaambia jamani, haya mambo ninayowaambia leo ndio yametimia. Wakasema, unasemaje? Unasema ina maana wewe, wakamkamata. Wanampeleka kule kumtupa. Hivi walikuwa na akili wewe? Na wauliza walikuwa na akili, wanaenda mwenyewe katoka mbinguni kutupa akili, ndio ujue katukuta duniani ni giza totolo. Yaani kama watoto wanajinyea, wanajialishia, mwisho wake wanakula yale mavi. Ni sasa wewe ukiwaona wewe mtu mzima unakuwaje? Hivi kweli ulikuwa unatembea kweli, utatembea kweli? Miguu yote inagongana na kumaliza. Mama huyu, baba wa huyu, si unanielewa? Sasa tumekutwa namna hii. Tunauana mambo ya ajabu. Familia kwa familia wanatuana makafara. Misukule ndio usiseme humu mitaani humo ni vurugu. Bwana ndo amekuja katupa akili kwamba hii hapana, hii sio. Mungu alitaka hivi, Bwana asifiwe. Alitaka hivi, taka hivi, anaanza kunyoosha, anaanza ndio tunafundishwa sasa, tunaelekezwa, ndio unaanza kumbe mpango wa Mungu ni huu. Bwana asifiwe. Kama tunavyoambiwa na sisi, mpango wa Mungu alivyoumba pale, alitaka jioni atembelee watu waumba, aongee nao. Kanisa, unanielewa? Ni akili tunapewa na yeye mwenyewe kutoka kwake mbinguni, tunapewa hadi mtu kutupa akili. Kanisa, mnanielewa? Bali tunapewa na yeye mwenyewe kwa kadiri tunavyotaka kumjua, na yeye anakuja anatufungulia ufahamu wake, tunaenda nao. Kwa hiyo tulikutwa hatuko vizuri, na ndio maana nimekupa kipande hicho kidogo cha alipotoka kule jangwani, alipoingia pale kanisani na kuwasomea kile kitabu cha Isaya na kuwaambia yametimia, wale watu walichanganyikiwa. Yaani akili zilivurugika. Alichukua zile akili za mbinguni akawaletea pale. Wakachanganyikiwa. Ina maana, ina maana, ina maana, ina maana, si unaelewa? Yaani akili zile za kule Misri Ukileta na zile za Kanaani haziingiliani. Umeona? Ndio maana unaona hata wakati wa ile kanisa lile watu wawili tu katika mkutano wa wanaume 600,000 waliopata akili ile miaka yote ile ni watu wawili peke yao, Joshua na Caleb ndio walipata akili za nani? Za mtumishi wa Mungu Musa. Wengine wote maelfu wote hawakupata, bado walibaki na zile akili za Misri, ziliwatesa. Na Mungu akajiapia akasema, hawa wawili ile nchi waliokanyaga wanaenda kuingia, ila wengine wote waliokataa na wake zao na watoto wao hawaingii. Aliapia Mungu akasema, hakika yangu kama niishivyo hawaingia. Aliapia, ni akili. Sasa leo tumepewa neema hiyo sisi, mimi na wewe tumepewa hiyo akili sasa ya kutoka Misri hii kwenda Kanani ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa akili ya mwenye Kanani yake. Tunatakiwa nini? Ya mwenye Kanani yake. Sasa akili ya mwenye Kanani yake ambayo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kawaweka binadamu kama Musa. In English Moses, si ndio? Sasa wale ndio wamepewa akili ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda navyo ndivyo sivyo wewe sasa. Ukienda nao sawasawa, ndio mambo yale Yoshua na Caleb walifanyaje? Yoshua na Caleb walifanyaje? Sema walifika. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Hey, walifika kwa sababu ile akili ambayo Mungu alimpa alitoka nao mbinguni akampa kwenye kile kichaka Musa. Wale watu wawili waliichukua ikawa ya kwao, wakaikubali na iliwasaidia. Sasa leo ni zamu yako wewe. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 20, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, tumjue. Ametupa nini? Akili. Sasa yameandikwa kwa sababu bado Mungu anaendelea kutupa akili. Yaani hii akili haijarudi mbinguni, bado iko wapi? Inamtafuta mtu kama nani? Kalebu, kama nani? Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa yule ambaye ameshaingia mbinguni, ndio leo wale ambao Yesu amewakabidhi, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa maneno mangapi? Hey, chunga, lisha, kondoo apigwi, kondoo alii. Tunaelewa kanisa? Kanisa tunaelewana? Eh, ndio kazi ya Musa hiyo, kuchunga na kufanyaje? Sio kula na kupiga. Ah, huwa hapana. Wewe unajichanganya na kula. Kwenye kondoo.